Mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Ndio.
Kwa nini wale jamaa wanakufuatilia sana?
Yaani huwezi amini. Ni ghafla tu mimi nimeshangaa wananifuatilia, wanakuwa na bifu bifu na mimi. Yaani hata sielewi, yaani popote anaponikuta.
Okay, sawa. Na vipi kuhusu ile issue?
Oh, sawa. Ile issue rafiki yangu ni ya moto.
Sikiliza. Naomba muwe serious na hicho kitu. Kama hawahitaji kutoa hayo madini, ua. Piga risasi.
Kwa sababu yule jamaa mimi nimemfuatilia, nimegundua yule jamaa anauza madawa. Alafu pia yule atakuwa jambazi. Kwa sababu nimemkuta anaongea, anaambia huko sijui ni kina nani, sijui ni watu kawatuma labda sehemu kwamba wawaue hao watu. Na bado akajisifia yeye ameshaua watu kibao. Kwa hiyo yeye hajali wala nini, mtu akizingua auliwe mara moja.
Okay, sawa. Lakini mimi kwa ushauri wangu ni kwamba wewe endelea vizuri na kazi yako, ufuatilie vizuri. Then kitakachoendelea utanijulisha.
Sawa.
Alafu na kingine, mimi yule jamaa ninamjua.
Oh, kumbe.
Yeah, ninamjua. Lakini tofauti na yote, wewe peleleza kwa kina. Then kitakachoendelea naomba unijulishe kwa wakati.
Sawa.
Kwa sababu mimi nataka tukomeze janga lote ambalo wanafanya wao kwa kuasili vijana wa Kitanzania kwa ajili ya madawa ya kulevya. Umeelewa vizuri?
Ndio, nimekuelewa.
Hivi vyote nataka viishe, na mimi ni tegemezi sana kwako kwa sababu nitajua mambo mengi kupitia wewe, kwa sababu ule ni mpenzi wako. Ila nachokusii kusema sana mapenzi usiingize kwenye mambo mengi sana, kwa sababu ukifanya hivyo utaumiza watu wengi sana, vijana wengi sana wa Tanzania kwa ajili mapenzi na mambo mengi. Ila ninachokuomba, moyo wako usiweke kwenye mapenzi. Angalia watu wangapi utaokoa baada ya kufanya jambo hili. Si umeelewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Baby.
Abe.
Nisikilize nitachokuambia.
Sawa baby.
Nahitaji yule mshikaji umfuatilie.
Sawa.
Sawa. Tena ikiwezekana unaweza ukatoa hata mwili wako.
Baby, mwili tena?
Yeah.
Unanipenda kweli?
Nakuhitaji wewe, unajua hilo. Ila lengo letu mpaka litimie. Sijui umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Basi sawa, nitafanya hivyo kwa ajili yako.
Eti. Sio kwa ajili yangu, kwa ajili yetu.
Sawa baby, haina shida.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Madam. Yaani siku ile mwanangu umeniangusha kishenzi. Unajua siku ile yani mimi nilitegemea pale yule mtu anaanguka mwanangu. Sasa ulivyozipanga tu nikajua hapa lazima mtu aanguke. Sasa cha ajabu usimwanguka wewe. Yaani pale ndio uliponiacha hoi. Shida nini ndugu yangu?
Hebu sikiliza, kwani pale pana nini pale? Yule ana ngumi gani za anazojua pale? Seme tu alinipiga timing tu akanipiga tu kidogo, ila nilikuwa nataka na mimi nimpigie timing, nimpige jebu jebu zile kwenye mbavu. Seme tu akaniwahi. Kwani pana nini pale? Hamna ngumi pale. Kuna ngumi gani pale? Kama mtu anavuta manati hivi. Ni ngumi hizo? Hebu achana na hizo habari.
Nasema nini wanangu? Yule mtu yuko hivi. Siku ile katupigia simu katuita. Sasa baada ya kutuita tukaenda na mshikaji. Ah, jamaa kafika kanywea kishenzi yani na vimshikaji vidogo tu yani.
Usiniambie wewe.
Kwa kama dharau tu yani.
Sema nini? Maneno ya mshikaji hakuongea chochote kwa sababu wale wa jamaa walikuwa na hela. Ndio maana hakuongea chochote.
Sema nini madam? Hapa cha kufanya tumsubiri yule sister. Maana anajifanya ndo mwamba kishenzi yani.
Nilikuwa namtamani yule dogo yule kwa sababu unajua siku ile kwa leo tu tuachane naye. Tampata tu siku nyingine. Ah, twendeni tu wenyewe.
Poa basi.
Hata tunamsubiri wa nini mtu mwenyewe anatuhuyu hapa, anatusubirisha muda mrefu hapa.
Msiondoke kwanza, ngoja tukague mzigo.
Ah, tulia kwanza wewe.
Oya. Mbona hamtaki tukague mzigo?
Oa, bosi kasha solve kila kitu.
Bosi nini wewe? Mbona Oya.
Alafu tulia wewe, oa. Sikia, usilete zako babu. Wewe vipi wewe?
Mbona mnaleta mchelesho?
Vipi wewe, tulia basi wewe. Basi aishe basi aishe.
Bosi mwenyewe mchumba. Umenielewa?
Mchumba wapi babu, aishe basi.
Wewe. Leta mzigo. Bosi wetu tunamjua.
Wewe vipi wewe?
Tulia. Mtakiona cha moto.
Tulia wewe.
Sasa mbona unapokea simu na kuaje? Shit. Kuna nini? Nyie vipi?
Shwari kama kaa.
Oa. Vipi mbona simu zangu hampokei?
Ah, kuna hitilafu imetokea bosi. Tumefika kule, jamaa wametushtukia mchezo. Kwa hiyo tukawa na malumbano kidogo. Wa jamaa walichokifanya kabla hatujaondoka, wametaka kukagua mzigo. Ila wametushtukia na imekuwepo fujo ya maana.
Bosi, ndugu wangu kama anavyokuelezea ilikuwa hivi. Maana wale jamaa wameshukia kwamba huo mzigo sio wenyewe. Ndio maana imekuwa hivi.
Mimi naongea ujinga gani nyie? Nyinyi mnajielewa nyie?
Ndio hivyo bosi, ila watu wale wamekuwa kama wamechukia. Kwa hiyo ina maana imekuwa ni bifu fulani hivi.
Sikilizeni nyie. Nadhani mnanijua vizuri sana ujue. Yaani mimi kwenye pesa nakuwa mtu mwingine ujue. Ila sijapenda ujue. Sijapenda kabisa mlichokifanya ujue. Oa nyie, mimi kwenye pesa ujue mimi mtu mwingine nadhani mnajifahamu, si ndio hivyo?
Fresh. Tumeelewa mkuu.
Poa, niachie mimi mwenyewe hili swala.
Hapo.
Leta hiyo begi. Ah, mnaweza mkaenda.
Hapo.
Ah, sawa bosi.
Nacheza na maisha yangu mimi.
Sasa niwauzeni kitu. Ina maana nyinyi wote ndio mmemfuata mwanamke?
Ndio tumemfuata huyo.
Kosa lake ni nini? Na kwa nini mmemfuata watu wote?
Hivi bro, nishakuonya. Nishakuonya toka muda, usiingilie mambo usiyojua. Huyu dogo anajua huyu chanzo cha huu ugomvi. Ndio maana unatuona hivi leo tumekuja kwa ajili yake huyu.
Sikiliza, kwani wewe bro unajikuta wewe nani? Eh? Wewe unaingilia ingilia mambo yasiyokuhusu. Kama anakupigana pigana na wenzio hao.
Sikilizeni sasa. Mtu anajiweza, tuingie kati tufanye pale.
Pigana mwana mwenzio.
Hebu muoneshe huyo. Hebu muoneshe huyo. Sasa mbona unatuangusha?
Oya.
Hebu ingia.
Bro.
Wewe ndio unakuamini kabisa. Hebu muoneshe. Kwa nini sura hebu uchukue huyu.
Oya. Sasa Poa.
Safi sana kaka.
Wewe si mjanja leo?
Kwenda.
Afu wewe sister.
Wewe. Leo na bahati wewe.
Kwenda.
Kama umeingilia, Mechi inakuja zidi ya wewe na mimi.
Sikia mwanangu.
Oya, achana naye.
Sio leo tu, hata sasa hivi unaweza kufanya.
Oya, twende zetu, achana naye.
Brother, hii nakuonya mara ya mwisho. Siingilia story sio kuhusu wewe.
Kwenda huko.
Leo umepona wewe, ngoja uone.
Unajua sasa hivi kuna watu wasaliti. Anataka afanye mchezo na pesa. Umeona? Anataka afanye mchezo na pesa.
Sikia, mimi mwenyewe nishaona kwamba kuna wasaliti wanataka kutusaliti. Ila nikwambie jambo moja. Hawa watu natakiwa tuwaoneshe. Sio, unanielewa? Inatakiwa tufanyaje? Tuwaoneshe. Waone dunia ya pili. Wacheze na kitu kingine lakini wasicheze na pesa. Sijui umenielewa?
Shawala, nimekwambia hivi. Kama ameamua kuingia katika anga hii, basi dunia ataona kama ni ya pili. Na usiogope, tutakuwa pamoja mpaka dakika za mwisho. Tukaondoka.
Sawa, ndio mimi.
Kaka, mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima?
Safi, niambie.
Samahani, nilikuwa nazungumza na wewe.
Okay, unaweza kuzungumza.
Kakaangu, nimetokea kukupenda.
Hivyo una akili timamu wewe?
Kweli kakaangu.
Sikia nikwambie, ni adimu sana kwa mtoto wa kike kwa maadili yetu ya Kitanzania kuzungumza hilo jambo. Inaonekana wewe uko sawa.
Kaka, naelewa nachokuambia kakaangu.
Sikia nikwambie. Chunga sana. Mimi sio hivyo. Niseme tu bye.
Da.